Unaendelea kupokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo moja kwa moja, na nikualike tena kwa mara nyingine kwa moyo wangu mkunjufu kwelikweli kwa ajili ya kusogezea taarifa zile mbalimbali za kimichezo ambazo tayari tumekwisha kuzifumbata kwa siku hii ya leo moja kwa moja. Unayemwona pichani ni moja kati ya kocha ambaye bado anatajwa na machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya makocha wao waliokuwepo ndani ya timu hiyo kuondoka moja kwa moja. Kwa hiyo hapa tutapata nafasi ya kuweza kupitia ama nikupitishe moja kwa moja kwenye taarifa ambayo nimeifumbata. Udukuzi kwa mjibu wa taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini imeeleza kuwa klabu ya Simba imeeleza kwamba klabu ya Simba inahitaji saini ya kocha huyu ili kuweza kutumika ndani ya timu ya machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na kocha huyu ana umri wa miaka 51 kwa sasa. Alishawahi kufundisha timu ya FC Leopards ya nchini Kenya, lakini pia alishawahi kufundisha moja kati ya timu huko Afrika Kusini na imefanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo ni moja kati ya kocha ambaye anafanya vizuri hasa kujaribu kumfuatilia na kumwangalia kiunagaubaga kwenye CV na takwimu zake. Ni moja kati ya kocha ambaye sio haba, kocha mzuri kweli kweli, na rekodi zake, takwimu zake ni tofauti na baadhi ya makocha ambao walishawahi kupita ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, na hasa makocha ambao wanatoka barani Afrika, hasa ukiangalia Afrika ya Kusini, makocha ambao wanatoka kuja kufundisha baadhi ya timu huku nchini Tanzania, amekuwa ni moja kati ya makocha ambao wanapata mafanikio makubwa kwelikweli. Hasa ukimwangalia mtu kama Pierre Richard ni moja kati ya makocha ambao walipitia Afrika ya Kusini na mara baada ya hapo baadaye wakaja Tanzania na wakafanya vizuri kwelikweli. Na hapo alikuwa na wachezaji kama wakina Nicolas Gian, wakina James Kotei, kipindi hicho wanachipukia wachezaji kama wakina Ramadhan Kichuya na wachezaji wengine wazuri kwelikweli, wakina Ramadhan Singano Messi walikuwa ni wachezaji wazuri kwelikweli. Manuel Arnold Okwi nilikuwa ni kizazi ambacho yeye mwenyewe alikuwa anakiamini, yeye mwenyewe alikuwa anakielewa. Kwa hiyo moja kati ya nafasi kubwa na takwimu nzuri kwa makocha ambao wanatoka Afrika Kusini, wamekuwa na matumaini makubwa na matokeo makubwa zaidi mara baada ya kufika kwenye ardhi ya Tanzania. Kwa nini nazungumza hivi? Nazungumza hivi kwa sababu ni makocha ambao huwa wanajitengeneza mapema, kwa sababu wanajua kwamba kibarua yao ni soka na nini ambacho wanapaswa sasa kukifanya kuhakikisha kwamba wanajijenga kiunagaubaga zaidi ili kuhakikisha kwamba wanajiimarisha kwenye kila engo. Sasa rotation na muunganiko wa makocha wa Kiafrika ya Kusini wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wanashirikiana na hata wanapokuwepo kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa mfano huyu kama atakuja nchini Tanzania, na maana kwamba atakuwa anapata support kutoka kwa makocha wa Afrika ya Kusini, hata akiwa huku ndani ya Tanzania. Na hata katika medani za kimataifa huwa wanashare ideas, yani wanashirikiana wote kwa pamoja kuangalia kwamba sasa wewe unatakiwa kufanya nini, kwa sababu wao wenyewe wanataka kutengeneza ama wanataka kubrand taifa lao la Afrika ya Kusini, kuhakikisha kwamba sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa viwepo ambavyo havipo katika mataifa mengine, ili kuhakikisha kwamba wanawatengeneza makocha ambao wao wenyewe watakuwa wanawahitaji. Kama Simba watamnasa ama kama Simba kweli watakaa chini na kuzungumza naye na kukubaliana naye, kwa sababu tayari vyombo vya habari vya nchini Afrika ya Kusini vimekwisha kuripoti na vimethibitisha kwamba pengine huenda akasign dili la kuhakikisha kwamba anatumika ndani ya machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara na kuhakikisha kwamba basi mambo yanakuwa ni mazuri kwa upande huo. Kwa hiyo kwa safari hii, safari inaweza ikawa ni matumaini makubwa zaidi kwa Simba, japokuwa anakuja kuanza katikati ya pre-season, yani katikati ya msimu, lakini no doubt anaweza akafanya vizuri kwa namna vile ambavyo atakuwa ameaminiwa na timu na kwa namna vile ambavyo atakuwa amepewa nafasi kubwa na kipaumbele zaidi kwamba anaweza akafanya vizuri zaidi. Maoni yako ni ya muhimu kwamba je, arudi Sven van der Broek ambaye yupo Morocco, ama tayari ama tayari aachwe aendelee kusalia huko huko Morocco, ama aje huyu kutokea Afrika ya Kusini ambaye ni moja kati ya makocha ambaye ana historia nzuri kweli kweli, takwimu zake ni nzuri, kwa sababu unajua club kama club unaangalia takwimu na mentality ya namna ambavyo mambo yamekaa kwa upande huo. Kwa hiyo kocha huyu ni moja kati ya makocha ambao ni wazuri, ni moja kati ya makocha ambao wana vigezo wa kuifundisha Simba, kwa sababu ameshiriki michuano ya CAF Champions League na akaisaidia timu ikaingia katika hatua ya makundi, akashiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika akafika katika hatua ya robo finali. Kwa hiyo ni moja kati ya kocha ambaye ana uwezo mkubwa kweli kweli.
Kama ataaminiwa na Simba, basi bila shaka mimi naamini ya kwamba atakuwa ni moja kati ya kocha ambaye anakuja kufuta sasa machozi ya wekundu wa Msimbazi Simba na hata mashabiki na wadau mbalimbali wa soka kwa kazi yake nzuri ambayo amedumu kuifanya huko Afrika ya Kusini. Kwa hiyo wakati wake ni mzuri na nyakati zake pia ni nzuri na ni salama pia zaidi. Uwepo wake ndani ya Simba ni moja kati ya nafasi ambayo ni nzuri, lakini pia kwa umri tayari miaka ambayo anayo miaka 51, bado ana nafasi kubwa sana kuendelea kwamba anafanya vizuri kwenye masuala mazima ya kandanda ndani ya taifa la Afrika Kusini na hata nje, kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye rekodi na takwimu nzuri pia zinambeba kweli kweli. Kwa hiyo kikubwa ambacho kimesalia yeye kuja ndani ya Simba ni kuja tu kutengeneza muunganiko wa wale wachezaji ambao watawakuta wakina Rally Bwalya, wakina Meddie Kagere, Chris Kope, Mshimba Mugalu, Mzamiru Yassin, wakina Jonas Yered Mkude, wakina Kanoti, wakina Pape Sakho Osman, Peter Banda, wakina Duncan Nyoni Monster, lakini pia wakati wakina Pascal Seji Wawa. Atakuwa ni moja kati ya kocha ambaye anakuja kutengeneza aina ya kikosi ambacho yeye sasa atakuwa na kihitaji, kwa sababu tumedumu kuona baadhi ya makocha ambao wamekuja ndani ya Simba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini hawadumu kwa muda mrefu. Sasa kwa nini hawadumu? Ni moja kati ya maswali ambayo bado mimi mwenyewe nazidi kujiuliza sasa kwamba kwa nini hawa makocha ambao wanakuja kuifundisha Simba huwa kwa nini hawadumu mara zote ndani ya timu. Kwa hiyo tusubiri tuone kwamba sasa hawa ambao huyu ambaye anakuja ndani ya Simba ambaye sasa tayari mazungumzo yamekwisha anza rasmi na vyombo vya habari vya Afrika Kusini tayari vimekwisha ripoti taarifa na kuweka wazi ya kwamba sasa kuna jambo ambalo linafanyika. Kwa hiyo ni matumaini yangu makubwa kwamba basi kama shabiki wa Simba naamini kwamba unasubiri kuona na kushuhudia mambo mazuri yanayokuja, na hasa wengi wanapata kigugumizi mara baada ya Profesa Didier da Rosa Gomes kuondoka, kwamba nani atakuja kudhiba pengo lake la kuja kufundisha timu sasa na kumaliza msimu moja kwa moja. Jana alikuwa anazungumza na mtu mmoja, nikamuuliza nikamwambia, vipi Thierry Hitimana anaweza kamaliza msimu? Akanijibu akaniambia, bila shaka huyu ni K Mzewanda, nilizungumza naye akaniambia, bana Mr. Edo, lolote lile litakavyotokea kwamba Thierry Hitimana kama atamaliza msimu, wana Simba sisi tunaona ni sawa tu. Nikamuuliza swali lingine, nikamuuliza K, kama Simba itapoteza ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, wana Simba wanapaswa kutengenezwa vipi kisaikolojia? Alichonijibu aliniambia kwamba hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, ni sawa na ndoto za Alnacha ambazo huwa ama ni huwa ni ndoto za ni kama ndoto za Alnacha ambazo huwa hazitimii, na ni moja kati ya ndoto ambazo hazipewi nafasi kubwa zaidi. Kwa hiyo ni moja kati ya safari ambayo tunaitazamia, tunaiangalia kwa taswira ya aina nyingine, tunaipa muonekano mwingine kuangalia sasa kwamba Simba itakuja kutengenezwa kwenye muunganiko gani, kwenye platform gani, na kwenye situation gani ya aina wachezaji, kwa namna ambavyo watakavyokuwa wanacheza dimbani moja kwa moja. Kwa hiyo ni moja kati ya safari ambayo ina mvuto ndani ya Simba, ina mvuto ndani ya mioyo ya mashabiki wa Simba kuangalia kuona kwamba sasa timu inaenda kuunganika kuanzia eneo gani na kuendelea ili kuhakikisha kwamba wanamaliza msimu wakiwa na matokeo mazuri zaidi, kwa sababu wanachokihitaji, wanahitaji kutua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara.